Ni imani yangu kwamba uko vizuri na uko salama. Karibu tena, ukiwa ni wasaa mwingine wa kuunganika pamoja kufahamishana taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kujiri Tanzania na nje ya Tanzania, ikiwa kubwa zaidi ni kukuonyesha ni kwa kiasi gani ulivyo na umuhimu wa kuweza kuzifahamu hizi taarifa. Kila wakati nimekuwa nikikuletea kuhusiana na uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kuhusiana na yale ambayo yamechukua nafasi kunako masuala ya kimichezo. Ikumbukwe pia tunaelekea kunako dirisha dogo la usajili ambako litafunguliwa mwezi huu Novemba tarehe ya 15 na kuweza kufungwa itakuwa Disemba 15. Baada ya hapo tunaunganika kwa pamoja katika taarifa hizi kuweza kufahamishana tetesi na mengine mbalimbali ambayo yameendelea kuchukua nafasi. Naamini pia weekend yako ilikuwa nzuri sana ama njema sana, na naamini niko tayari kufahamisha kuhusiana na tetesi za soka na dirisha dogo la usajili kwa upande wa klabu zetu hizi kubwa, Young Africans, lakini pia Simba Sports Club kutokea mitaa ya Kariakoo ambako turudi nyuma kidogo kuhusiana na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ndanda Football Club ugenini juzi. Ni wazi kwamba imetuliza pressure wana Yanga ama Young Africans katika vita ya kusaka ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Hilo ndilo ambalo lichagizwa sana na sare tasa ambayo wapinzani wao wakuu Simba waliipata nyumbani dhidi ya Prison Alhamisi iliyopita. Young Africans wameweka sawa hesabu zao tofauti na awali, kwani sasa inawezekana ama imeweza kuwa sawa na Simba katika msimamo wa ligi ikiwa ni inapata ushindi katika michezo yake minne ya viporo, wakati kabla ya watani wao kupoteza pointi 5 kwa kufungwa bao 1-0 na Mwadui na kisha kutoka sare hiyo na Prison, Young Africans kimahesabu ingekuwa nyuma kwa tofauti ya pointi 5 hata kama ingepata ushindi katika michezo yake ya viporo. Hata hivyo, wakati hesabu zikionekana zinakwenda sawa kwa Young Africans, ratiba ya michezo mitano inayofuata inalazimisha kuzichanga vyema karata zake ili kutengeneza mazingira mazuri ya kuongeza pressure kwa Simba na Azam ambazo ndizo ama ndo wapinzani wake wakuu katika mbio za ubingwa na pia kutimiza lengo lao kutoa taji hilo msimu huu. Vinginevyo hesabu ya sasa itakuwa kazi kubwa. Lakini mechi hizo tano zilizo mbele ya Young Africans ni dhidi ya JKT Tanzania, Biashara United, Simba, Singida United, Mwadui Football Club. Kumbukumbu ya ugumu ambao Young Africans imekuwa ikiupata pindi inapokutana na baadhi ya timu hizo ni pamoja na kiwango bora ambacho zimekuwa zikionyesha katika ligi kuu msimu huu. Ni mambo mawili ambayo yanatoa ishara kwamba mabingwa hao wa ligi kuu mara 27 wana kazi kubwa ya kufanya ili wavune pointi za kutosha na kuwafanya kuweza ama wawe sawa na wao wapiku pale kileleni. Katika michezo hiyo mitano dhidi ya JKT Tanzania ndio inaonekana kuwa mteremko kwa Young Africans kutokana na kumbukumbu nzuri ambao wamekuwa nayo dhidi ya timu hiyo pindi wanapokutana, ambako katika michezo mitano ya mwisho iliyokutana katika ligi kuu imeibuka na ushindi mara zote ili ikifungwa mabao 15 huku ikiwa haijaruhusu bao hata moja. Kana kwamba haitoshi, JKT Tanzania imekuwa na mwendo wa wastani katika ligi kuu msimu huu na imekuwa na kikosi chenye mwendelezo wa ubora katika kudhihirisha hilo. Katika michezo 10 iliyocheza hadi sasa imeibuka na ushindi mara 4, kutoa sare 3 na kupoteza 3, huku ikifunga mabao 8 na kuruhusu nyavu zao kutikiswa mara 8. Kwa vile itakuwa nyumbani, Young Africans ina nafasi kubwa ya kuibuka na ushindi dhidi yao ya Biashara United na Mwadui, ingawa inatakiwa kuingia kwa tahadhari kubwa katika mechi hizo kutokana na kiwango bora ambacho timu hizo zimeonyesha pindi zilipokabiliana na timu zenye majina makubwa. Ni Mwadui Football Club ambayo ilihitimisha utemi wa Simba msimu huu baada ya kuipa kichapo cha bao 1-0 pindi ilipokutana Oktoba 30. Lakini Biashara United nayo ilionyesha ushindani wa hali ya juu katika mchezo yake dhidi ya Simba na Azam, ingawa ilipoteza yote. Udhaifu wa safu ya ulinzi ya timu hizo mbili inaweza kuwa salama kwa Young Africans, ambako hata hivyo nayo imekuwa ikikabiliwa na changamoto ya kushindwa kutumia vyema nafasi ambazo imekuwa ikizitengeneza. Lakini pia mchezo dhidi ya Singida United unaonekana unaweza kuwa rahisi kwa Young Africans kuibuka na ushindi kutokana na kiwango kibovu ambacho timu hiyo ya Singida imekuwa nacho kwa msimu huu. Lakini kumbukumbu ya mechi iliyopita baina ya timu hizo inalazimisha Young Africans kupanga mikakati kabambe ya kuhakikisha unapata ushindi katika michezo huo. Tangu Singida ilipopanda katika msimu wa 2017 na 18, timu hizo zimekutana mara tatu katika uwanja wa Namfua ambako mechi ya mzunguko wa kwanza msimu huu itachezwa, ambako mchezo ulimalizika kwa sare huku wenyeji wakifunga bao moja, Young Africans wakifunga bao moja. Hapo hapana shaka kabisa Kwamba kigingi kwa Young Africans ni mchezo wa tani wa jadi dhidi ya Simba ambao umepangwa kucheza Januari 4 mwakani, kwani ndio unaweza kujenga au kubomoa kutegemea na matokeo yatakayopatikana. Ushindi utaifanya Young Africans sio tu iongeze pointi bila ya kuwapunguza kasi watani wao, lakini ikiwa tofauti na maana yake Simba ndio watakaonufaika na kukaa mahali pazuri pale kileleni. Lakini pia mchambuzi wa soka Alex Kashasha yeye amesema bado mechi hizo hazitoshi kuamua vita ya ubingwa. Ukiangalia idadi kubwa ya msimu huu zimekuwa zikionyesha kiwango kizuri. Hii inachangiwa na mambo matatu. Kwanza ni maandalizi ambayo zimefanya, pili ni hofu kuwemo kwa katika kundi la timu nne ambazo zinashuka daraja, lakini pia kwa moja kwa moja hivyo zinapambana ziwe ama ziweze kusanya idadi kubwa ya pointi ili ziweze kujikwamua makuwa salama zaidi. Kingine ni wachezaji wanaona kwamba hivyo ni fursa kwa kujitangaza, hivyo ni mapema sana kusema nani atakuwa bingwa, aliyesema Alex Kashasha. Lakini pia kocha Bakari Malima Jembe Ulaya, ambaye pia ni mchezaji wa zamani wa Young Africans na timu ya taifa Tanzania, amesema kuwa mechi mbili zinazofuata dhidi ya JKT Tanzania na Biashara United ndio zitatoa taswira halisi kama Young Africans atatumia vyema mwanya wa Simba kuangusha pointi ili kukaribia kuipiku. Ukiangalia mechi dhidi ya Ndanda, lakini pia Mkwasa hakufanya mambo mengi zaidi ya kuwapanga wachezaji katika nafasi halisi na kuwapa uhuru wa kuwajengea kisaikolojia. Sasa michezo inayofuata haiwezi kuwa rahisi kwa sababu kwenye soka timu huwa ya kawaida kumsoma mpinzani katika kama hajakutana naye, na kwa hiyo sasa ni wazi kuwa JKT Tanzania ameitazama Young Africans ili ijue udhaifu imara wake kabla ya kukutana nayo. Lakini kutokana na hali hii, naamini ushindani wa dhidi ya JKT Tanzania Biashara United unachochea ama unichochea Yanga kupata ushindi katika michezo inayofuata, kwani unajenga hali ya kujiamini na wachezaji, lakini vinginevyo utarudisha hali ya kutokujiamini baada ya naona kuna kazi ya kufanya the Young Africans, alimaliza Malima. Ikumbukwe pia tunaelekea kunako dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa Novemba 15 na kuweza kufungwa Disemba 15. Itadumu ndani ya takribani mwezi mmoja, siku 30. Baada hapo litafungwa kuweza kuendelea na mzunguko wa ligi kuu Tanzania bara, ambako kwa sasa tunaangalia ushindani mkubwa ambao umekuwa ukiendelea, ikiwa ni baadhi ya timu pia kukosa wachezaji sahihi kwenye namba ambazo wamekuwa nazo, ikiwa ni pamoja na kuendana na kasi ya kikosi, ikiwa ni pamoja na kuona ni kwa namna gani ambavyo timu mbalimbali zimekuwa zikipambana katika kuhakikisha kwamba zinapata matokeo sahihi kuendana na mchezo, lakini pia kuendana na ushindani ambao unaendelea. Kumbukwe Simba Sports Club ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa wakiwa na pointi 22 baada ya kucheza michezo 9, kupoteza moja, kutoa sare moja, lakini pia kushinda michezo 6, huku wanaowafuatia kwa karibu wakiwa ni Kagera Sugar waliocheza michezo 10 wenye pointi 20 mpaka sasa kibindoni. Lakini licha hivyo pia kumekuwa na tetesi mbalimbali za baadhi ya wachezaji kuweza kusajiliwa, Young Africans wakitangaza kuweza kumsajili Haruna Kizima na Fadhili Nyonzima, lakini pia Simba Sports Club ikitangaza kuweza kumsajili mchezaji mwingine ama wachezaji wengine ikiwemo ni sehemu ya ushambuliaji, lakini pia viungo. Hii ni baada ya Jonas Gerard Mkude kusuasua kwa siku kadhaa zilizopita, ikiwa ni tangu mchezo dhidi ya Kagera Sugar ambako alionekana kutokusafiri na timu, na baada ya hapo pia ameshuhudiwa kunako mchezo mmoja peke yake dhidi ya Tanzania Prison tangu kuweza kutokea kwa sakata hilo, ambako kumekuwa na tetesi kwamba mwalimu ametoa pendekezo la kusajiliwa kwa Thabani Karaga Kamusoko kutokea Young Africans, ambaye huenda akaja kuziba pengo la Jonas Gerard Mkude ambaye ameonekana kutokuwa na nidhamu, na huenda ni kwa sababu amekosa ushindani wa namba yake, maana kwamba eneo analocheza amekosa ushindani wa mchezaji mwingine ambaye watapambania namba na kuweza kurudisha nidhamu kwa wachezaji, lakini pia kuona ni kwa namna gani ambavyo nafasi hiyo ni muhimu kuliko wakati mwingine wowote ule. Lakini pia wanatajwa akina Bwalya Walter ambaye pia alitajwa kunako msimu uliopita kunako dirisha kubwa la usajili ambalo na lenyewe pia hakufanikiwa, lakini kwa sasa dirisha dogo la usajili ametajwa zaidi. Kambole pia kutokea Zambia naye ametajwa kwenye listi ya watu ambao wanahitajika pale Simba, ikiwa ni eneo la ushambuliaji bado linaendelea kushughulikiwa, lakini pia eneo la kiungo mkabaji ambalo linahitajiwa mbadala, na baadhi pia wameendelea kutafuta nazungumzia central back ambaye atakuja kucheza eneo la Pascal Sergi wao anaonekana kuishiwa kwa maana kwamba umri, lakini pia mkataba wake alisainishwa mwaka mmoja, kitu kinachoonyeshwa kwamba pia Malengo ya muda mrefu na Simba kwa muda huu, kitu ambacho huenda kikasababisha wekundu hawa Msimbazi Simba kumtafuta mbadala wake na kuweza kwenda vizuri kama ambavyo mambo ama hesabu zimepangwa kuweza kuwa. Mimi naitwa Kevin Novat, ungana nasi wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai katika taarifa zetu mbalimbali, ambako kumekuwa na tetesi za wachezaji kuweza kusajiliwa. Nitakuletea mfululizo huo mzima kupitia hapa Dream Online TV kila wakati. Endelea kuwa nasi, hakikisha una subscribe, baada hapo bonyeza alama kengele kupokea notification tu pale ambapo tunaweka taarifa kwa muda muafaka. Lakini uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani zinapatikana hapa kwa uweledi wa hali ya juu. Lakini pia kumbuka baadhi ya tetesi za soka pia tutakuletea kwa mfululizo mzima tu pale ambako dirisha litafunguliwa Novemba 15. Nani anahitajika wapi, nani anakwenda wapi, nani atabaki wapi, kuendana na yote hayo. Lakini pia kumbuka Brazil mmoja wao kiungo pamoja na mshambuliaji ameonekana kutokukidhi viwango na huenda wakapatiwa mbadala pale Simba.